Lakini hili jambo ambalo kwamba kuna vurugu, alafu ili kutuliza zile vurugu unawaambia watu sallu ala nabi, mswalieni Mtume Muhammad. Mtume atatukanwa. Mwenyezi Mungu hajatufundisha hivi, tumeelewana vizuri? Hajatufundisha. Watu wanapokuwa wanakorofishana, ile ni njia ambayo ya Ibilisi anayoitumia katika wale wanadamu, wakwaruzane, wadhulumiane, wafanyane mambo ambayo sio. Sasa ikiwa mtu mathalan anaona kile kitu kinataka kutokea, mathalan mtu anatakiwa amwambie mwenzake, sema a'udhu billahi minash shaitani rajim, kwa sababu chanzo na kiini cha mambo yale sheitani yuko wapi? Yuko kati hapo. Sasa mwambie bwana, sema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Tumeelewana vizuri? Huenda pale moja kwa moja akamlaani yule sheitani. Lakini masala sallu ala nabi, hasira aliyokuwa nayo waweza kushangaa, mtume gani bwana, ondoka hapa bwana, mtume gani, mitume mingapi imepita bwana, hebu shururua bwana. Watu wanaendelea kutwangana. Alosababisha mtume atukanwe ni nani? Ni wewe uliowaambia sallu ala nabi. Kwa hiyo swala halifai kabisa ya jamaa.